Ziko hadithi ambazo zinaweza zikawa muda mwingine zikaambiwa ni za uongo, ila hadithi hizo zina ukweli ndani yake. Je, wajua kwamba embe bichi lina faida kiafya mwilini? Basi ungana nami katika mastori haya. Jina langu ni Sauti ya Mamlaka Ibrahimu Mgaza, niweze kukujuza ni kitu gani ambacho kimejiri hapa Mauya TV, hasa kuzitizama faida za embe bichi kiafya. Unaweza usiamini nikikwambia embe bichi ni tiba ya ugonjwa fulani, lakini amini kuwa kweli ni tiba tena iliyo makini. Embe bichi linasaidia sana kwa mgonjwa wa maradhi ya kuhara, basi anashauriwa sana atumie embe bichi kama tiba asili, na ikiaminishwa kwamba embe bichi hutumia watu wenye mimba. Hapana, bali embe bichi likiwa limekatwa vipande vipande na kuwekwa katika chombo safi na kutengenezwa juisi iliyochanganywa na unga wa pilipili manga pamoja na asali, basi itakuwa ni tiba ya kutibu ugonjwa wa kuhara. Ukishachanganya hivyo, basi chukua juisi yako kisha anza kutafuna mchanganyiko wako ambao umeuchanganya kutokana na embe bichi lililokatwa vipande vipande likiwa limewekwa katika chombo safi, huku ikichanganywa asali na unga wa pilipili manga. Hivyo mchanganyiko huo utakuwa umekamilika na ni tiba ya kutibu ugonjwa wa kuhara. Mchanganyiko wako ambao umeuchanganya utategemeana na kiwango cha embe ambalo umekata ama vipande vyako vya embe lako. Hata hivyo, usile zaidi ya embe mbili kwa kutwa moja. Endelea na tiba hiyo ndani ya siku 3 mfululizo ili uweze kupata ahueni katika ugonjwa wako wa kuharisha. Hivyo itakuwa imekamilika dozi, na hata ukienda kwa daktari waga nakupa dozi iliyo kamili. Hivyo ili dozi ya embe bichi kutibu ugonjwa wa kuharisha ikamilike, lazima utumie kwa siku 3 mfululizo. Basi hali hii itakufanya wewe uweze kuwa na ahueni katika ugonjwa huo wa kuharisha, ikiwa tu embe bichi iliyochanganywa na asali, unga wa pilipili manga, basi utafanya wewe uweze kupona ugonjwa huo wa kuharisha. Kwa tafsiri fupi tu, kuharisha ni kitendo cha kujisaidia kinyesi chenye majimaji mara kwa mara. Hali hii hutokea tu baada ya utumbo mdogo kuwa na maji mengi ambayo yanashindwa kutoka mwilini kwa njia za kawaida kama mkojo na jasho, hivyo yanapelekea utumbo mkubwa usio na uwezo wa kutunza maji, basi kuyaruhusu kutoka nje kwa njia ya kuharisha. Yakiwa huko, mtu hujikuta anajisaidia na kujisikia kutoa haja ya majimaji hata kutoka kupitia haja kubwa. Kimsingi utumbo mdogo unaweza ukapokea zaidi ya lita 8 za maji kutokea kwenye vyakula au vinywaji vinavyopitia mdomoni na mengi kutoka sehemu mbalimbali katika mwili. Tatizo la kuhara linaweza kusababishwa na kula kupita kiasi, kula mchanganyiko, vyakula vya aina mbalimbali, kuwa na hofu, hasira na wasiwasi, kuchacha chakula ndani ya utumbo, kula sumu, bakteria, virusi na vijidudu vyenye vimelea mbalimbali vipelekea mtu huyo basi kuweza kuharisha. Hata kula vyakula vibovu basi navyo hupelekea kuweza kuharisha na kuweza kupoteza maji mwilini. Kama tunavyojua kuharisha siku zote basi ni kupoteza maji mwilini, ambao maji hayo yanakuwa ni yana kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu, hivyo hupelekea kuhara na hatimaye kukosa nguvu kwa mgonjwa anayehalisha. Hivyo amini kwamba embe siku zote, embe bichi basi ni dawa, likiwa lina mchanganyiko niliokutajia mwanzo, ambao mchanganyiko huo ni asali na kukata vipande vya embe ukiwa umevimenya na kuvitoa maganda, ambayo maganda yale yanakuwa kidogo yanaleta shida mwilini. Hivyo ukiwa umetoa yale maganda basi kate vipande vyako zeni visage, ukiwa umechanganya na mchanganyiko wa vumbi la pilipili manga bila kusahau asali, itakuwa ni tiba tu ambayo inatibu, na hivyo unatakiwa utumie kwa siku 3 mfululizo tiba hii ili uweze kupona vizuri. Ulikuwa nami Sauti ya Mamlaka Ibrahim Mgaza. Tambua hivyo kwamba embe lina faida mwilini katika mwili wa binadamu. Sasa.